Hodi hapa. Tafadhali nimekukuta. Baba, nakwambia nifuate. Nifuate. Nimeingia kwa Bugatti Kapulu. Nifuate. Bwana, nakwambia nifuate. Bwana vipi?
Safi.
Bwana, nakutana na Follow Bugatti Kapulu. Nimekuja asubuhi. Matinika. Heshima zako baba.
Ah.
Heshima zako. Dogo Sale kwa wapi?
Samia bado analala.
Sale. Dogo, nilikwambia kaje lakini. Kesi hai. Basi. Bwana, nimekuja. Bwana, watu wengi hata kuniona kama mimi sijui Kasco Boy, eti chawa nini. Bwana, niko na Bugatti nani baba?
Ah, nakuamini sana Kasco Boy.
Bwana, niko na Bugatti Kapulu Matete kiboko, nimekuja kwao. Nimekuja asubuhi. Kuja chai. Shemeji. Shemeji, toka njoo nisalimie haraka, njoo nisalimie, nina furaha sana. Hata tatizo umekuja bila kuniaga baba.
Unajua ni hata ile simu yangu ndogo ile iliibiwa, afu namba yako namba ilikuwa inaonekana namba za toa maana. Ndio iliibiwa. Sasa hivi nabaki na nyingine afu hakuja kuwa namba za toa maana sana. Ni watu wa kawaida kawaida.
Toka cha kawaida.
Eh, ndio
Sasa hata watu ukitumia audio sasa hivi wanajibu sijui inakuwaje simu kubwa. Unafanyaje?
nakwambia simu imekuja jana bro.
Shemeji, njoo nione kwanza, njoo nione jamani. Utakuja niona pressure, njoo nione jamani. Aya.
Jambo.
Vipi?
Jambo.
Kwema, nimekuja kumuona Bugatti bwana. Inakuwaje? Unanifahamu mimi?
Sure.
Unanifahamu? Inshallah. Wewe ni Muislamu eh?
Sure.
Mimi ndio naitwa Kasco Boy.
Mati. Naona kuna kamera hapa, salama tu.
Jamani, hakuna kamera. Hii kamera ni wanapita zao tu wale wanaenda mazoezi nini.
Unajua mambo yetu ya sanaa.
Na niko na mama Martin vipi? Zile mabosi hawa. Eti Kasco Boy anajiproud kwenye mtandao, Alexander TV alobo ananioje eti najiproud bwana. Nipo nyumbani. Habari, heshima zako kwanza.
Leo Kasco Boy amefika mamkwetu.
Nimefika kwao.
Unamuona mtoto wa karibu sana huyo hapa.
Bwana, niko na Bugatti.
Nakwambia hapa yani amefika penye hapa ndo home kabisa.
Wengine wasikia tena mbona follow kwa TV. Mimi niko naye na kuna naye baadaye tunaona hivi. Baadaye nachemsha ugali na tumia msosi. Kama kawaida na relax. Utanisemaje wewe? Shemeji, njoo nisalimie basi kwanza. Njoo nipe nikuone, nilikuona kwenye King Villa TV, nataka nikuone ana kwa ana, face to face.
Hai mimi umeipa kapole.
Ndio mke wa foreign amekuja, kuja kunisalimia. Njoo nisalimie jamani.
Tena vitu sasa wote.
Habari. Jamani, ndio mke wa follow huyu. Ameleta mzigo mzuri. Ndio huyu, mimi nilimwona live. Wengine utamuona kwenye TV, mimi niko naye. Baadaye nisongea ugali, natumia msosi kama kawaida na enjoy life. Wale, ongera bana.
Kasco Boy.
Yeah. Bana, umechukua kifaa baba.
Ah, sana baba. Fa alali mwenyewe siwezi kawaangusha.
Umechukua kifaa. Mungu awabariki.
Asante sana.
Jamani, Mungu awabariki.
Ah, vipi mwanangu?
Mungu awabariki.
Bariki.
Shemeji, chai bado.
Vipi magudu?
Bado. Inabidi tuandalie chai, wageni wamekuja, nimetoka kiende nyumbani. Nimekuja asubuhi jioni nipiga simu bwana. Fora alikuja kibahati mbaya sijamu. Kibila alipofika hii tuna kule. Ndio alipiga simu bwana. Tupo naye huko sasa akukawia bahati mbaya. Shadow Boy akuwepo kule. Akageuza pikipiki sijamuona. Sasa nikaona sasa dogo ameingiaje bila kunitaarifu mimi? Kazi mimi ndo chawa True Music mimi huyu. Anaita Kasco Boy. Bwana. Unaona simu kubwa tuangalie kwanza bwana. Unaona simu kubwa eh? Macho matatu haya. Na kuna wasanii wengine sijui akili huko nasema eti macho matatu mbona anayo huyu. Mke mwenzako anayo huyu. Sikia anaita macho matatu sijui nini. Kuna wasanii akili huyu kule. Ana macho matatu huyu. Mwanamke si mwanaume. Shani anayo wewe vipi? Chukua macho matatu yako bwana. Bwana, nipo zangu nimetulia hata mkoa mko. Bugatti Kapulu matatu kiboko. Dogo njoo kwa nisalimie bwana. Ah, ndio mdogo wake, si mdogo wake Sale. Ndio nyuma yake. Dogo vipi?
Sawa.
Kwa siku ile bwana hadi hivyo hajapatikana bwana. Siku tukapiga story pale hadi hivi naona upo kimya sana.
Mimi sana.
Upo kimya. Kwanza wajisalimia kwanza, umekimbia.
Bado naamka, bado naamka wewe.
Bwana, jamani mimi nimeshukuru sana, nilikuwa na follow, niko na follow hapo kuja kumtembelea asubuhi asubuhi na mbili sasa baadaye tunaagana na zangu nyumbani. Naenda kuenjoy life, unajua baadaye tu tunajua sisi watu wenye mabosi wenye maduka nini. Baadaye tunatafuta hela. Ndio hivyo bwana. Niko na nani? Bosi. Vipi naona ngoma mtaachia lini bana mabantu? Hata audio tuonje kionjo bado.
Ah, kionjo ambapo yani tuseme ni kama rafu afu ipo kwenye simu ya tu. Ila soon wao ukakosa kujua mambo yetu.
Rapo eh?
Lazima utapata tu mrejesho muda si mrefu.
Mwanangu mnaniboa sana ndugu yangu. Hivi najituma sana kwa sababu True Music kwa sababu lakini inaonekana mimi si mnipe support mwanangu.
Takuboaje brother, sasa hatuwezi kuweza kupa support. Sasa ukikosa kupa tumpe nani sasa brother? Na tunajua wewe ndio kila kitu.
Inabidi mnisupport mimi kama wakina Mwijaku, wakina Baba Levo, wakina Chibaba wanaishi kwa sababu ya Diamond kina Harmonize. Yeah. Bila nyinyi sisi hatufanyi kazi.
Uniweze kunipa support ndugu yangu. Watu wengi wanasema eti huyu jamaa anajipendekeza.
Abibu Magudo.
Kuna watu wengine
Watasema hivyo lakini sio kweli. Hiyo ni maneno yenu tu.
Kwa watu wengine Alexander TV. Alexander TV kipindi najua Alexander pale. Kuna watu wengine wanasema eti huyu jamaa kweli ni chawa, inabidi fura ajengewe nani? Mnara. Eti utajengewa mnara eti. Wali comment hivyo kwenye Alexander pale kipindi nilikuwepo pale studio.
Unajua
Wali comment tu utajengewa mnara. Utajengwa kweli? Lakini vitu jengewe inakuwaje hapo?
lazima utajenga, si unajua mimi hapa ndo kila kitu hapa nyumbani. Yaani bila mimi hapa mambo ya lazima mwangalie.
Lakini ujue muziki sasa hivi muziki wa kamili mzima. Hamna mtoi kabisa. Hivi mkizima sisi hatufanyi kazi sisi kama machawa.
Lakini imagine mimi kuja hapa, si unajua hata watu wamechangamuka, nimeshare na ndugu zangu. Si unajua mimi kutembeaga ni vikundi muda wote. Ya jana nilitoka huko, sikutembea kwa boda jana kwa sababu niona acha kwanza kwa leo ni misi wanione. Ya kama kawaida yangu nilivyokuja tu ni mizigo tu nilitembea kama kawaida.
Lakini unatembea kwa mguu, maana sikasikia watu wa nani wa giza wanatafuta sana hapa nyumbani vipi wanatembea kwa mguu kweli hapa?
Yaani naendaga kwa boda, alafu kule studio kule.
Yeah.
Kufika pale, kufika maeneo tu hapo nani. Sijui hapo nikafika hapo tena nikachukua boda nikafika hapa nyumbani muangalia wife, ndio nikaingia kule kwa Shari Boy nikamuona. Tena nikarudi kwa bwana, so boda sitembei boda nani sana busa na pani boda sasa. Ndio maana sijatoka sana subira boda muda sio mrefu. Nitachukua hapa nazungumza.
Kwa hivyo ratiba ya Kongo kama kawaida tu.
Wewe unajua Jumapili tunachomoka brother.
Sasa Jumapili. Sasa kama mtachomoka, mbona muunganisha hata TV moja tu muende nayo, lakini inakuwaje hiyo? Hata BK TV akina jamaa Anzuruni kule.
Unajua nini?
Jamani mkali sana mngeenda naye jamaa.
Unajua ni ukaribu wao sasa kwetu. Unajua kuna TV zingine zinaweza kuwa zipo hivyo zinataka na kwa zitaki. Watu kwambia kitu kutoka shirikisha kwa hawajakuwa na haja ndio hivyo. TV za maamuzi elewe.
Jamani, machozi inanitoka. Furaha hii. Na kwa komenti, furaha ikizidi machozi yananitoka. Ndio niko na mkali wa kambi. Wanamuita baba nani?
Baba mbochi kapona.
Unasikia shida ya baba Mbochi. Ni kweli, yeye ndiye baba Mbochi. Nasikia. Ndio maana ngoja shemwe. Nachoma roho kidogo tu, samaki kidogo. Jamani, hii simu amenipatia ya bure. Eti shemwe chukua kwanza hii. Tumebadilisha. Amesema eti mimi ni chawa nipewe macho matatu. Bwana. Eti na siku hizi wananiita macho matatu. Macho matatu ni kitu gani wewe? Si kawaida wewe. Tulie mshamba wewe. Unaweza kuwa unamiliki wanawake na miliki. Na mimi kesho nitamiliki. Na mimi kesho nitamiliki eh. Chukua simu yako. Mungu akubariki jamani.
Shida bla.
Kata hiyo baba.